Unaambiwa kwamba penzi la Zuchu pamoja na Diamond liko katika hali mbaya sasa hivi. Kuna mambo yameweza kutokea na tunaambiwa kwamba hayo mambo kutokea kuna ashiria kabisa kwamba mtu fulani akapigwa kibuti, na akipigwa kibuti basi kwa namna moja ama nyingine ataingia katika shida. Sasa unaambiwa kwamba kitendo cha Tanasha kumposti Naseeb Junior kinatafsiriwa kwamba ni kuharibu penzi kati ya Zuchu pamoja na Simba. Kwa sababu tunaambiwa kwamba Zuchu pamoja na Simba wamedumu katika mapenzi kwa muda mrefu sana, na tunaambiwa, nimepenyezewa taarifa kwamba Zuchu pamoja na Diamond wameanza mapenzi na waliweza kufanya waliweza kuwa pamoja kipindi kile walipokuwa wanafanya zile nyimbo kama Litawachoma, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond kulikuwa kuna jambo ambalo linaendelea, au sio? Na pia tunaona tambo za Zuchu zimeonekana kuwa kali sana, kwa sababu tunaona hata nyimbo ametunga anasema kwamba jimbo limechukuliwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu ni kama anatamba kwamba yeye ndo malkia wa nyumba. Sasa bwana, kitendo cha NJ kuonekana kwamba yuko sasa hivi ameanza shule, na juzi ilikuwa ni siku ya kwanza yeye NJ kuingia pale shuleni, na unaambiwa kabisa kwamba NJ kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa bado hajatimiza umri wa kuweza kwenda shule, lakini sasa hivi ashatimiza. Kwa hiyo sasa hivi focus ya Diamond itakuwa kwa mtoto. Itakuwa kwa mtoto. Kama unakumbuka kipindi kile ambacho Diamond alikuwa karibu na Zari pamoja na Tiffah, kwa sababu Tiffah tunaona alipoanza shule Diamond akawa yuko busy naye. Kwa hiyo sasa hivi Diamond tunaambiwa kwamba focus yake yote sasa hivi ni kule 254, kuhakikisha kabisa kwamba familia yake iko katika sehemu nzuri, lakini pia kushow love kwa NJ, kwa sababu show love kwa NJ maana yake ni kwamba NJ maana yake atakuwa sasa anaharibu mipangilio ambayo inakuwa inaendelea, kwa sababu kitendo cha Simba kuwa karibu tu na Tanasha au na Naseeb Junior inaonyesha kabisa kwamba huku Zuchu atakuwa sasa katika wakati mgumu. Atakuwa katika wakati mgumu kwa sababu tayari damu ipo kati ya Tanasha pamoja na Diamond, na damu hiyo ndio inayowaunganisha. Kwa hiyo kama ndio kitu ambacho inawaunganisha, basi kwa siku Diamond akijisikia kwa mfano kwenda Kenya, maana yake ni kwamba ataenda kwa gia ya mtoto, na akienda kwa gia ya mtoto maana yake ni kwamba Zuchu inabidi atulie, kwa sababu tayari mambo ye bado yeye hajapata ujauzito na Simba, na inaonyesha kabisa kwamba Simba alikuwa ni kama anamtumia. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Diamond Platnumz bwana anamtumia Tanasha, no, anamtumia Zuchu katika kiki ili kuweza kutengeneza pesa, kwa sababu tunaona hata biashara pale Mlimani City kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba ni kama anajaribu kutengeneza kiki, au sio, na kuweza kutengeneza biashara, na biashara hiyo inasemekana kwamba ni biashara ambayo inaonekana kuwa benefit kwa pande zote mbili, upande wa Diamond, lakini pia kuwa una faida kwa upande wa Zuchu. Lakini katika kuhusiana na mambo ya mahusiano ni kwamba sasa hivi Diamond wala hataki kuwa katika mahusiano na mtu yoyote. Yeye sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba yuko busy na kazi, na haya mambo ya mahusiano ni kama kidogo inaonekana kidogo kama yamekuwa yakimletea shida, na yeye mwenyewe anaonyesha kabisa kwamba kutohitaji kuwa na mahusiano na mtu yoyote kwa kipindi hiki, kwa sababu anaona kabisa kuwa na mahusiano na mtu inaweza kuleta shida, na ikileta shida kwa namna moja ama nyingine italeta tatizo. Kwa hiyo inaonekana Diamond anajaribu kujiweka mbali na mahusiano, kwa sababu mahusiano yanaleta changamoto nyingi sana. Kwa sababu tunaona ugomvi wake pamoja na Zari, ugomvi wake pamoja na Tanasha unaleta shida, na watoto pia wanakuwa wanapata tabu, kwa sababu kuwa single mother sio kitu kidogo, na wote hao hajawaoa. Kwa hiyo tunaona yeye mwenyewe Diamond ana focus zaidi sasa hivi na watoto. Kwa hiyo tunaona anaelekea kule South Africa, anaweza kutoka Marekani. Akaelekea kule SA kwenda kumcheki Tiffah pamoja na Nillan, wanakuwa pamoja, na hiyo inaashiria kabisa kwamba Diamond ni kwamba sasa hivi akili yake yote sasa hivi ni kuangalia familia inakula nini na inavaa nini.
Kwa hiyo tunaona kwa Zuchu yeye hana kitu ambacho pengine ni sababu ya yeye mwenyewe kuweza na kurudiana na Zuchu, au labda sababu yoyote ya kumfanya yeye kuwa na Zuchu karibu, inakuwa sababu hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond kama anajaribu kuangalia ni wapi anaweza kupata pesa kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu watoto wake wanamwangalia kwa jicho lingine. Na tunaambiwa kwamba watoto wake bwana, kwa mujibu wa Mama Dangote ni wawili tu, ni Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Hao wengine wapambane na hali zao, kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna ukakasi kidogo kuhusiana na baba wa watoto au watoto wengine. Kwa mfano Nillan pamoja na Dylan, tunaona kidogo jambo limekuwa ni zito, chupa limeamka na chai, ni kwamba Mama Dangote kama na wakataa. Na kwa bahati mbaya tunaona amekuwa akiwaposti zaidi Naseeb Junior pamoja na Tiffah, haijulikani kwa sababu gani, lakini Nillan naona kama anamkwepa hivi, anamkwepa kitoka kitambo sana, na inawezekana kabisa kuna jambo ambalo liko limejificha chini ya carpet, na pengine siku moja litakuja kubumburuka kuhusiana na issue nzima Mama Dangote kuhusiana na Nillan pamoja na Dylan kwamba ni nani ambaye ni mtoto halali wa Simba, au sio? Na tunaona kwa NJ pamoja na Tiffah, tunaona hawa always tunawazoea zaidi katika page yake ya Instagram Mama Dangote. Kwa hiyo page ya Mama Dangote tunaona kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiwapa kipaumbele zaidi wajukuu wake hawa wawili Tiffah pamoja na Naseeb Junior, na anasema kabisa hizo ndo damu za Simba. Kwa hiyo NJ bwana, kwa namna moja ama nyingine pengine akidemand kuonana na mzee wake, hilo jambo inaweza kufanya Zuchu kuwepo katika wakati mgumu na ashindwe nini cha kufanya, kwa sababu Diamond inabidi atimize matakwa ya mtoto kwenda kuonana naye, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond inabidi afanye juu chini kuweza kumfurahisha kijana wake, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni kijana ambaye anafanana naye sana, yani licha tu kwamba ni mwanaye, lakini pia anafanana naye sana. Wengi tunabahatika kuwa na watoto lakini hatufanani nao kwa bahati mbaya. Wamekuwa wakifanana na wana sura zao zenyewe, pengine wanafanana na mjomba au vipi, lakini kwa NJ, ukimwangalia NJ pamoja na Diamond, ukiangalia hata comment leo hii ukiposti picha ikimuonyesha NJ huku na Diamond huku, unaona kabisa kwamba wanafanana sana. Kwa hiyo hiyo issue ya kufanana zaidi hiyo na kuzaliwa siku moja, manake Naseeb Junior pamoja na Diamond wamezaliwa pia siku moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni bahati sana. Kwa hiyo manake Simba baadaye manake atakuja kumrithisha mikoba Naseeb Junior, na yeye ndio atakayekuwa mrithi wa mali zote kama ikitokea wale wengine si watoto wa Simba. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.